Watu hawajui hata George Natembeya alikuwa ni mradi ya serikali. George Natembeya, mtu asikudanganya ati yeye alikuwa ameshikwa. George Natembeya was working for the government. That is our machinery in Western Region. Nikikuja kwa mada ya Sifuna, nataka niseme hivi. Edwin Sifuna is a liability in ODM. Kwa nini niseme kwamba Edwin Sifuna ni liability? Najua ni kwa nini Raila Odinga alichagua Madam Gladys Wanga kuwa chairman wa ODM. My friend, UDA na ODM, they are going to form a coalition. Na sisi watu wa UDA tutakangi watu lazy. ODM please, wekeni huyo mtu nje, mkuje na watu hard working. Watu wenye mlikuwa mmetegemea Raila Odinga. Edwin Sifuna ndio mtu wa kwanza alikuwa ametegemea Raila Odinga. And within ODM, mtu wa kwanza ambaye ni hard working nimesema ni Mama Gladys Wanga. Kwa majina mimi naitwa Joseph Asamba. Na wacha nishukuru member mwenye ametoka kwa bunge. Thank you for trying to articulate the real meaning of the word politics. That is not the politics we need in bunge la mwananchi. Mr. Speaker, wacha nianze na mambo ya Mbeere North. Watu wanasema ya kwamba ati kule Mbeere North Moses Kuria alikuwa ni mpango wa serikali. Ninasema kwamba sio Mbeere North peke yake. Unajua mtu mwenye ako kwa mataa Kenya hii ni Rigathi Gachagua. Every Kenyan is in the government of Kenya. Mkenya yeyote saa hii anafanya kazi chini ya serikali ya William Ruto. It is only Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua wenye wamesema saa hii ametolewa nguo. Ukitaka kuona uchi ya Gachagua sasa kuja ona saa hii. He cannot even speak. He can only urinate. But Mr. Speaker, ukienda kule Malava, watu hawajui hata George Natembeya alikuwa ni mradi ya serikali. George Natembeya, mtu asikudanganya ati yeye alikuwa ameshikwa. George Natembeya was working for the government. That is our machinery in Western Region. And we will work with George Natembeya mpaka 2027 tuingie kwa uchaguzi.
You are very wise.
Kuna watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba ati Panyako anaweza shinda kule Malava. Hata Natembeya mwenyewe alikuwa anajua ya kwamba Seth Panyako hawezi shinda.
Huyo ni dancer.
Nataka niambie watu wa upinzani namna hiyo, kina Kalonzo, wakina Gachagua, ya kwamba ujifunze kutembea na handkerchief. You don't know why Raila Odinga was always walking with the handkerchief akienda kwa siasa.
Hapo umeharibu, umeharibu.
Nakwambia ukweli. Wacha nikwambie wewe, wanatafuta tafuta hiyo bwana.
Kuwa na heshima.
Mr.
Joey, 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 Joey.
Speaker.
Withdraw.
I will go direct to my point, Mr. Speaker. Kenya, kama wewe ni mtu wa upinzani, kuna maajabu hufanyika. Unaweza kuwa umepanga mkutano yako pale Kasarani, unasema kwamba tarehe 10 itakuwa na mkutano Kasarani. Inafika jioni kama hii, polisi wanakuandikia barua wanasema kwamba Kasarani is under renovation. Na wewe ulikuwa umepanga watu. My friend, you utasweat na utalia. Hivyo ndio kunafanyikanga. Ukiwa upinzani unaweza kuwa na candidate wako umejiandaa, unajua kwamba we are going to win. Inafika usiku saa 6 unaona mko mbele. Asubuhi ikifika wewe number 3. That is the reason why inatakana always ukuwe na handkerchief ya kupanguza machozi pamoja na jasho. Serikali itakutoa jasho. Nikikuja kwa mada ya Sifuna, nataka niseme hivi. Edwin Sifuna is a liability in ODM. Kwa nini niseme kwamba Edwin Sifuna ni liability? Najua ni kwa nini Raila Odinga alichagua Madam Gladys Wanga kuwa chairman wa ODM. Nilikuwa najiuliza kama Raila hangekuwa amechukua mtu strong kama Gladys Wanga, hii ODM ingekuwa wapi? Ungetegemea watu kama akina Sifuna wenye mnafikiria kwamba wanaweza tembeza chama. Just imagine Sifuna badala ya kugawa, aambie Gladys Wanga, wewe kaa kule Homa Bay, wacha sisi na vijana sasa tuchukue Nairobi na wale wakina Abdul Swamad washike Mombasa. Sifuna a very lazy man. My friend. My friend.
Aende.
That guy is very lazy.
Joey, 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 Joey.
My friend.
Sifuna must go.
My friend. ODM, kama mutaendelea kubank kwa mtu kama Sifuna, you are going to lose terribly. Because Edwin Sifuna, huyu jamani project ya Gachagua.
Kabisa.
He is working for Gachagua within ODM.
Kabisa. Joey.
Ambieni tu mtu ukweli kwamba you are a liability. My friend, to become a secretary general of a particular party, you must be audacious, you must be bold, hardworking, oriented and all that. Lakini Sifuna ako tu, yeye ako tu, anangoja tu amuite kwa TV aende apige kule mdomo. Sifuna hata yeye mwenyewe hawezi jikampenia hapa Nairobi na apite kura. Na kama anaweza, ambieni Sifuna atoke ODM aende chama kingine ama atengeneze chama yake kama sema independent, ajitetee kwa watu wampatie kura. My friend, UDA na ODM, they are going to form a coalition. Na sisi watu wa UDA tutakangi watu lazy. ODM please, wekeni huyo mtu nje, mkuje na watu hard working. Madam Gladys Wanga, that is the man we want, that is the person we want.
Joey!
Kwa sababu Gladys Wanga akisema ni hapa ni hapa, na ni mwanamke, imagine.
Anaanguka na kwa mchanga.
Na ameng'ang'ana na wanaume kule Homa Bay. Wakina, ukiangalia wakina Roko, wakina Kidero, walikuwa wamesimama na Roko, lakini ameng'ang'ana na amewashinda. Sifuna anashindwa hapa hapa Kariobangi, hapa Nairobi, na anasema ni mwanaume.
Oya, watu wanasema hapa ati unakataa Sifuna ati juu wewe ni Mjaluo.
My friend,
Mwambie kwa Kiluhya wewe ni Mluhya.
ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Waambie kwa Kiluhya wanateta sana.
Mimi ni Muluya, ndi bwana yenze ni mundu Muluya, ninanyawo mundu mukaratawe.
Waambie kwa Kiluhya. Yes. Yeah. Joey, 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 Joey.
Unajua ukikuwa mundu mukara, hiyo ni kumaanisha mtu muvivu.
Yes.
My friend, watu wenye mlikuwa mmetegemea Raila Odinga, Edwin Sifuna ndio mtu wa kwanza alikuwa ametegemea Raila Odinga. And within ODM, mtu wa kwanza ambaye ni hard work nimesema ni Mama Gladys Wanga. Wekeni pale. Mtu wa pili, tafuta hata mtu kama Abdul Swamad. Very hard work ambao wanataka chama isonge mbele.
Yes.
Lakini mkitaka chama irudi nyuma, chukua Sifuna na Babu. Aki wataangusha hii chama.
Joey! Joey! Joey!
Kumbe vijana pale ODM kumbe hawana plan, hawana strategy, hawana mission.
Eric.
Kazi yao ni slogans. Kazi yao tibimu tiala na kwa TV hawana agenda, hawana plan, hawana mwelekeo. Tafuteni wale watu ambao wanafanya kazi vizuri, tukae nao UDA, na hii Kenya mzima itakuwa ni UDA na ODM. Thank you, Mr. Speaker.